Asante ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, tunawakaribisha tena siku ya leo kwa ajili ya kuendelea na vipindi vyetu katika hii chaneli ya Kanisa la Waadventista wa Sabato SUA. Kipindi ni Kweli za Biblia. Tutakuwa tunalichunguza neno la Mungu ili kusudi kujua kweli zilizomo katika neno lake. Leo tunalo somo zuri. Katika mwendelezo huu tunalo somo zuri leo linalosema Sabato na ibada. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akaimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, aliyoiumba na kuifanya. Maneno ya Mungu yanasema alistarehe akaibariki hii siku. Sasa kwa nini sisi Waadventista wa Sabato tunasali hii siku? Kwa nini tunakusanyika? Tutapata majibu katika neno lake, kwa sababu neno la Mungu linayo majibu ambayo yatatupatia ukweli katika ulimwengu wa leo. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo 12 na ule mstari wa 8. Mathayo 12 mstari wa 8, kuna maneno hapo tutayasoma ili kusudi tuweze kupata kweli. Kwa nini Yesu, kuna kitu gani anatuambia Yesu hapa? Katika Mathayo 12 mstari wa 8, neno la Bwana linasema hivi. Linasema, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kuna maneno mafupi yanasema yeye ndiye Bwana wa nini? Wa Sabato. Na Kristo ndiyo nguzo yetu, ndiyo mkombozi wetu. Sasa nani tumfuate? Yesu tumfuate, kwa sababu yeye ndiyo kielelezo chetu ambaye alikuja kutuonesha katika ulimwengu huu. Anasema yeye mwenyewe ni Bwana wa Sabato. Na katika mahali pengine katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 27 kuna maneno pia hapa tutasoma. Anasema kwamba akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Unaweza ukaelewa maneno haya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya nini? Ya Sabato. Kama mwanadamu amefanyika ili kusudi aitukuze Sabato, na Yesu anasema yeye ndio Bwana wa Sabato, tunazidi kutii kwa sababu tunatakiwa kutii zaidi mamlaka ya Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Na tutasoma pia, tutarudi kidogo katika kitabu cha Mathayo, kutakuwa na maneno kidogo hapo tujifunze kitu. Katika Mathayo 5 lile fungu la 17 linasema, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Yesu anasema hakuja kutoa amri yoyote au kuifuta au kuibadilisha. Anasema amekuja kufanyaje? Kuitimiliza. Kwa Torati yote na manabii amekuja kuitimiliza Yesu. Na amri za Mungu ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20, ile sura ya 20, ile fungu la 8 na mafungu mengine ambayo yanaongelea kuhusu amri za Mungu, kuna maneno yanayosema kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Nikomee tu kwanza hapo kwamba inasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ningeomba kwanza nikomee hapo ili kusudi tuone ni nini sasa kinachotakiwa kufanyika siku ya Sabato. Tunarudi kwa Yesu mwenyewe, alifanya nini katika siku ya Sabato? Anasema katika kitabu cha Marko, katika kitabu cha Marko 3 mstari wa 4, Marko 3 mstari wa 4, tutasoma mstari wa sura ya 3 mstari wa 4. Inasema hivi: akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Wakanyamaza. Bado hatujapata jibu zuri hapa. Kwa nini walinyamaza? Unatakiwa kutendeka kitu gani? Tusome sasa katika Luka 4 mstari wa 31. Luka 4 mstari wa 31. Tutapata maneno mazuri ambayo yatatuongoza kuna kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Katika ile fungu la 31 katika Luka 4 linasema, akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Unaweza ukaona sasa ni kitu gani kinachotakiwa kufanyika siku ya Sabato. Ni mafungu mengi ambayo naongelea Yesu kufundisha katika sinagogi siku ya nini? Ya Sabato. Hasa ukiangalia katika hili utagundua kwamba Yesu alitumia muda mwingi sana katika hizi siku kufundisha, hasa katika masinagogi alikuwa anaingia anafundisha katika siku hiyo. Kwa hiyo inatudhihirisha kabisa kwamba siku ya Sabato ndio siku sahihi kabisa ya kukutanika na kufundisha. Anasema katika ile fungu la 16 katika sura hiyo hiyo anasema kwamba akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ilikuwa desturi yake Yesu kufundisha siku hiyo. Kwa hiyo ni siku rasmi kabisa ambayo wana na binti za Mungu tunatakiwa kukutana ili kusudi kufundisha na kuelekezana maneno ya Mungu. Mpenzi msikilizaji, tunayo mafungu mengi ambayo yanatuelekeza kwamba hii ni siku ya kukutana na kusali. Nitayataja tu machache ili kusudi tuweze kuelewa, ili kusudi kama kuna swali sasa tunaweza kalituma katika hii chaneli, tutalijibu kwa wakati. Kwamba siku hii ni siku ya kutenda mema. Ukisoma katika Mathayo 12 mstari wa 12 utaona kwamba Yesu anasema kwamba ni vyema kutenda mema katika siku ya Sabato. Lakini pia ni siku ya kufundisha kama tulivyosoma katika hiyo Luka 4 mstari wa 31, lakini utapata katika Marko 1 mstari wa 21 na mafungu mengi ambayo nasema kwamba ni siku ya kufundisha. Lakini ni siku ya kujadiliana. Ukisoma haya mafungu ya Matendo 17 mstari wa 2 na Matendo 18 mstari wa 4 utaona kwamba hizi siku wa mitume kipindi kile walikitumia sana kujadiliana na watu wengine. Lakini pia ni siku ya kuponya, ni siku ya uponyaji. Watu wanapona kiroho na kimwili. Siku hii aliponya Yesu, lakini pia aliwahubiri watu. Lakini siku ya kusoma maandiko. Ukisoma katika hiyo Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 21, wa 27. Lakini ni siku ya kusikia neno na ni siku ya kuhubiri. Matendo 15 mstari wa 21. Labda ningeomba nisome hili fungu ili kusudi tuone kwamba kweli ni siku ya kuhubiri. Matendo 15 mstari wa 21. Matendo 15 mstari wa 21 nitasoma mstari wa 21 linasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi. Utaona kwamba kumbe ni siku ambayo tunatakiwa kuhubiri na kufundishana. Lakini pia ni siku ya kusali. Ukisoma katika Matendo 16 mstari wa 13. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, tunaomba basi kama kuna swali kulingana na somo hili, basi unaweza ukatushirikisha kwa kuandika swali lako utakapokuwa unaangalia hii video, ili kusudi tuweze kupatiana majibu kutokana na neno la Mungu ambayo linatupatia kweli zote. Neno la Mungu linatupatia kweli zote na majibu yote tunayapata kutoka na neno la Mungu. Asanteni sana. Naitwa Joseph Maduhu kutoka Kanisa la Waadventista wa Sabato SUA.